Naomba uongoze jukumu lako kwa wakina mama wenzako ukachukue chakula. Kwa wale ambao tayari wameshamaliza chakula, unaomba tena uje uchukue chakula. Chakula bado kingalipo.
Na kwa niaba ya NMB niseme asante sana kwa kuitikia kuwa nasi jioni ya leo katika hii hafla ya iftari tuliyoiandaa. Wenzangu wameshasema ni kwa ajili ya kuonyesha upendo, kuonyesha umoja, kuonyesha kujali. Maanake mtu anayekujali katika yale ambayo wewe unayaenzi anakujali kwa ukweli. Basi tunawashukuru na tunaomba muendelee kutuunga mkono katika mambo pia ya biashara na mambo mengine ya kujenga jamii yetu.
Kwanza leo kwetu sisi kama NMB ni siku muhimu sana, lakini kikubwa zaidi ni kushukuru sana sana mgeni rasmi kutenga muda huu kuja kumwakilisha mkuu wa mkoa, ukizingatia kwamba ulikuwa likizo kama ulivyosema, lakini imebidi uungane nasi. Lakini kuwashukuru sana viongozi wa dini wote waliojumuika nasi na wateja wetu kwa umoja wao, tunawashukuru sana. Sisi kama NMB, huu mwezi ni mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa toba, ambapo tunajua Waislamu wote duniani ni mwezi ambao wanautumia kufunga wakimwomba Allah awaongezee neema na kuwapa baraka zaidi. Lakini mwezi huu huwa ni mwezi wa upendo, ambapo Waislamu na wale ambao sio Waislamu hujumuika pamoja kwa ajili kuomba Mwenyezi Mungu mwezi huu mtukufu mzima, wakiomba Allah awape neema, lakini kuzidisha upendo pamoja.
Na la zaidi zaidi niseme tu, nitoe shukrani zangu za dhati kwamba kuwepo kwenu na kufanikisha iftari hii ndiko kuna kufanya sisi kuonekana kwamba NMB pia tuko pamoja na ninyi. Karibuni sana na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Jina langu sauti ambayo haijabebwa, lakini ninayo.